Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tulionayo katika Dira ya Dunia: mwanamume aliyekamatwa kwa madai ya kuchoma bunge la Afrika Kusini mjini Cape Town afikishwa mahakamani hii leo. Kiongozi wa genge la watu wenye silaha huko Zamfara, kaskazini magharibi mwa Nigeria, awaachilia makumi ya watu waliokuwa wametekwa nyara hivi karibuni. Na wakati shule za Kenya zikifunguliwa hii leo, Isabella Magodi atakuwa na tathmini changamoto za sekta ya elimu Kenya.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Vikosi vya usalama nchini Sudan vimefyatua gesi ya kutoa machozi katika juhudi za kuvunja maandamano ya demokrasia katika mji mkuu Khartoum na Port Sudan. Watu katika miji kadhaa wamekuwa wakiimba na kuzomea jeshi na kutaka kuangushwa kwa baraza tawala la Sudan. Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia nchini humo walitangaza maandamano mapya hapo awali, huku mzozo mkubwa wa kisiasa baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Abdalla Hamdok siku ya Jumapili ukiendelea. Chama cha wanataaluma wa Sudan SPA, ambacho ni muungano wa vyama vya wafanyikazi vinavyoongoza kampeni dhidi ya utawala wa kijeshi, kimesema waandamanaji wataelekea katika ikulu ya rais hadi pale ushindi utakapopatikana. Watu 56 wamefariki wakati wa maandamano tangu mapinduzi ya kijeshi nchini humo mwezi wa Oktoba mwaka uliopita. Mamlaka mara kwa mara imefunga huduma za mtandao na simu ili kuzuia mikusanyiko ya watu wengi. Serikali ya Tunisia imekiri kwa mara ya kwanza kwamba imemzuilia makamu wa rais wa chama cha Kiislamu cha Ennahda Nurdin Bihri na kumweka katika kizuizi cha nyumbani. Bwana Bihri, ambaye alikuwa waziri wa zamani wa sheria, alikamatwa siku ya Ijumaa. Waziri wa mambo ya ndani wa sasa Taoufik Charfeddine ameambia mkutano wa wanahabari kwamba Bihri anazuiliwa kuhusiana na vitendo vinavyoshukiwa kuwa vya ugaidi na utoaji wa uraia na hati za kusafiria kwa watu kadhaa kinyume cha sheria.
واعتبارا لما أكده مدعي من جدية وجود شبهة إرهاب في الملف على معنى القانون الأساسي عدد 26 سنة 2015 المؤرخ في 7 أوت 2015 المتعلق بمكافحة الإرهاب وغسل الأموال، كان لزاما علي
Kwa mujibu wa kile ambacho mwendesha mashtaka wa umma amethibitisha ni kuwa kuna tuhuma za ugaidi kuhusiana na kesi hiyo. Na kwa mujibu wa sheria namba 26 ya mwaka 2015 tarehe 7 Agosti kuhusu mapambano dhidi ya ugaidi na utakatishaji fedha, imenibidi kuchukua jukumu la kulinda usalama wa Tunisia.
في مستوى الأمانة حفاظا على أمن تونس.
Jopo la mahakama la Afrika Kusini lililochunguza madai ya ufisadi wakati wa uongozi wa rais wa zamani Jacob Zuma litakabidhi ripoti yake ya kwanza ya sehemu tatu kwa Rais Cyril Ramaphosa hii leo. Jopo hilo linaongozwa na naibu jaji mkuu Raymond Zondo na limekuwa likichunguza tuhuma za ufisadi na udanganyifu katika sekta ya umma wakati Zuma alipokuwa madarakani kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Zuma anatuhumiwa pamoja na mambo mengine kwa kutumia fedha za serikali kuboresha makazi yake ya kibinafsi na kuruhusu familia moja ya Kihindi kupora mali ya serikali, madai anayoyakanusha. Rais huyo wa zamani alijiuzulu mwaka 2018, mwaka mmoja tu kabla ya muhula wake wa pili kumalizika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. China imeanza kufunga eneo litakalotumika kwa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi mwezi mmoja kabla ya michezo hiyo kuanza, na viongozi wameazimia kuwezesha pasiwe na maambukizi yoyote ya Uviko 19. Kila mtu anayehusika, ikiwemo wanaojitolea hadi wapishi na wasafishaji, watalazimika kuingia kwenye eneo hilo lililofungwa, huku wakitumia mfumo wao wa kipekee wa usafiri ili kuwatenga kabisa na umma. Wanariadha na wanahabari wa kimataifa watapelekwa kwenye eneo hilo pia punde tu watakapowasili China. Katika mahojiano na shirika la habari la Ufaransa AFP, Zhao Weidong, ambaye ni mkuu wa mawasiliano wa kamati ya maandalizi ya Beijing, ametoa maelezo haya.
所以我们呢，提倡呢，除了运动员，少数运动员和随 队官员持医学豁免，经 过专家判定之后不能接种 疫苗的，直接进入闭环外，其他所有 的我们都建议，强烈建议 这个 接种疫苗啊。
Kando na masuala ya kimatibabu, tunaweza kuwapa maafisa wachache wa serikali na wanariadha, jambo ambalo litaamuliwa na kutathminiwa na jopo la wataalamu wa matibabu. Washikadau wengine wote wanaoingia kwenye eneo hilo lililofungwa wanatakiwa au wanapendekezwa sana kupata chanjo kamili, na tunapendekeza sana wapate chanjo nyongeza za kujenga kinga mwilini.
同 时呢，我们还 强烈建议他接种这个 加强针。
Ndani ya eneo hilo lililofungwa, tunaweka hatua kali sana za ufuatiliaji wa afya ya kibinafsi na vipimo vya kila siku vya Uviko 19 ili kufanikisha kuwa tunaweza kugundua watu wanaoweza kuwa wameambukizwa kwa haraka zaidi.
同时呢，在 这个闭环内呢，我们也实行严格的这个 自我健康管理，每天都要进行核酸 检测确 保第一 时间发现阳性 病例啊。
Vile vile, washiriki wote wa michezo wanatakiwa kuvaa barakoa, kunawa mikono na kuweka umbali unaostahili.
同时呢，我们也要 求所有人员 呢都要这个戴口罩啊，勤洗手，保持社交距离。
Na hatimaye kiongozi wa genge hatari katika jimbo la Zamfara kaskazini mwa Nigeria anaripotiwa kuwaachilia zaidi ya watu 50 ambao walikuwa wametekwa nyara hivi karibuni. Mashahidi waliona mabasi yakiwa yamejaa mateka yakielekea mji mkuu wa jimbo hilo Gusau. Maafisa hawajasema kwa nini kiongozi wa kikundi hicho Bello Turji ameamua kuwaachilia huru watu hao. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wanasema ni juhudi za kiongozi huyo kushawishi serikali ya jimbo kumsamehe. Jeshi la wanahewa la Nigeria linasema hivi karibuni limekuwa likilenga vituo vya magenge ya wahalifu wanaoendesha utekaji nyara wa mara kwa mara. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye intaneti katika bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit. Tuanzie Afrika Kusini ambapo mwanamume aliyezuiliwa kwa kuchoma moto bunge la nchi hiyo mjini Cape Town amefikishwa mahakamani hii leo. Zandile Christmas Mafe mwenye umri wa miaka 49 alifikishwa katika mahakama ya jiji kwa mashtaka chini ya sheria ya vilipuzi pamoja na uchomaji moto, wizi na uvunjaji wa nyumba. Waendesha mashtaka wamedai alipatikana kwenye eneo hilo akiwa na vilipuzi, lakini wakili wake anasema hana hatia katika mashtaka yote hayo. Ann Ngugi anaripoti.
Moto huo ulizuka kwa mara ya kwanza Jumapili na kuharibu kabisa bunge la kitaifa au chumba cha chini cha bunge. Hakuna aliyejeruhiwa na moto huo, lakini umeacha taifa na mshangao. Bwana Mafe ndiye mtu pekee aliyekamatwa kuhusiana na moto huo. Alionekana mnyonge na ameduaa mahakamani. Alipofika kizimbani akiwa amevalia kaptula na shati, alitoa maski yake na kuzunguka huku kamera zikimwangazia. Polisi walisema Bwana Mafe alikamatwa ndani ya majengo ya bunge baada ya kuanza kwa moto, lakini wakili wake alisema mtu asiye na hatia alikuwa amezuiliwa. Kesi hiyo iliahirishwa kwa siku 7 ili polisi kuendelea na uchunguzi wao. Akizungumza nje ya mahakama, msemaji wa mamlaka ya kitaifa ya mashtaka Eric Ntabazalila alitoa maelezo ya mashtaka. Hata hivyo, wazima moto wanasema wamefanikiwa kuudhibiti moto huo uliozuka siku ya Jumatatu. Upepo mkali ulisababisha mbao zinazofuka moshi kwenye paa kuwaka moto tena. Mkasa wa pili wa moto ulizuka katika bunge la Afrika Kusini mjini Cape Town saa chache tu baada ya mkasa mwingine kama huo kuzuka Jumapili kusemekana umedhibitiwa. Miale ya moto ilionekana ikianguza paa la jengo hilo jana, huku wazima moto wakijaribu kuuzima. Maafisa wa idara ya zimamoto ilikuwa imeonya kuwa huenda moto ukazuka tena kwa sababu ya mazulia na sakafu ya mbao ya majengo hayo ya bunge. Msemaji wa bunge Moloto Mothapo amesema wazima moto wamepambana usiku kucha kudhibiti kuzuka upya kwa moto.
We can confirm as the state that Zandile Christmas Mafe, 49 years old, from
Tunaweza kuthibitisha kama jimbo kwanza, Zandile Christmas Mafe mwenye umri wa miaka 49 kutoka Khayelitsha alifanikiwa katika mahakama ya Cape Town asubuhi ya leo kuhusiana na moto uliotokea bungeni mwishoni mwa juma. Anakabiliwa na mashtaka matano kwa sasa. Mashtaka hayo ni pamoja na kuvunja nyumba kwa nia ya kuiba na wizi, makosa mawili ya kuchoma moto, kukutwa na kilipuzi na uharibifu wa miundombinu muhimu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 11.
and destruction of essential infrastructure. The case has been postponed to the 11th of January.
Taarifa kutoka baraza la jiji limesema ghorofa ya 4 na 5 ya jengo hilo imeharibiwa kabisa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa siku ya Jumapili aliwasifu wazimamoto kwa kuchukua hatua za haraka kudhibiti moto huo. Ingawa msemaji wa idara ya wazimamoto huko Cape Town Jermaine Kalise amesema wameongeza idadi ya wazimamoto na magari kushughulikia mkasa huo, lakini upepo na jinsi dari la jengo la bunge lilivyojengwa linafanya shughuli ya kudhibiti hali hiyo kuwa ngumu. Naye Waziri Patricia de Lille amekiri kuwa kamera za CCTV zilikuwa hazina uangalizi wakati moto huo ulipozuka mara ya kwanza siku ya Jumapili. Wabunge wa Afrika Kusini wako likizo tangu msimu wa Krismasi na hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huo.
Ann Ngugi na taarifa hiyo kuhusiana na mkasa wa moto wa bunge la Afrika Kusini. Ukitaka taarifa hiyo kwa kina, tembelea mtandao wetu bbcswahili.com. Kuna picha pale pamoja na video na taarifa ya moto huo ambao umezuka kwa mara ya pili katika bunge hilo. Tusalie Afrika na taarifa kutoka jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria zinasema kiongozi wa genge la watu wenye silaha amewaachilia makumi ya watu waliokuwa wametekwa nyara hivi karibuni. Bwana Bello Turji, kiongozi wa majambazi anayeogopwa sana katika eneo hilo, ameripotiwa kuamuru waachiliwe kama sehemu ya makubaliano ya msamaha na serikali. Ifuatayo ni taarifa ya mwanahabari Chris Ewokor kutoka mjini Abuja, ikiwasilishwa na Odhiambo Joseph.
Katika jimbo la Zamfara, Bello Turji anaogopewa sana. Wengi wanamjua kwamba ni jambazi anaitisha na mtu hatari sana ambaye hasiti kushambulia vijiji, kuua pamoja na kuteka nyara. Hatua yake hii leo ya kuachilia huru watu wapatao 52 waliokuwa mikononi mwa gengi lake limeshangaza wengi. Hata hivyo, kufikia sasa wakuu wa serikali hawajaelezea sababu zozote zilizosababisha watu hao kuachiliwa. Lakini wadadisi wa masuala ya kisiasa pamoja na kiusalama nchini Nigeria wanasema kwamba Bwana Bello Turji huenda amechukua hatua hiyo kama njia ya yeye pamoja na gengi lake la kutaka kupewa msamaha kutoka kwa wakuu wa serikali wa jimbo la Zamfara. Hatua hii inakuja wakati jeshi la angani la Nigeria limeanza operesheni kali ya kushambulia maeneo yanayofikiria kwamba ndiyo maficho ya gengi hilo la Bello Turji. Maeneo hayo yaliyolengwa pia yanafikiriwa kwamba ndiyo sehemu ambayo gengi hilo huwaficha watu kabla ya kuachilia baada ya jamaa zao kulipa kikombozi. Jeshi la Nigeria limenukuliwa likisema kwamba hivi karibuni lilifaulu kuwaua wakuu wawili wa gengi hilo hatari. Mashuhuda wamenukuliwa wakisema kwamba wameona mabasi manne yaliyojaa watu walioshukiwa kwamba hapo awali walikuwa wameshikiliwa mateka yakielekea kutoka mji wa Shinkafi hadi Gusau, makao makuu ya jimbo la Zamfara. Katika siku za hivi karibuni kumeripotiwa visa vya vijiji kushambuliwa, huku watu kadhaa wakiuawa na wengine wakitekwa nyara kabla ya kuachiliwa baada ya kikombozi kulipwa. Mashambulizi ya mara kwa mara yamefanya wanavijiji wengi kutoroka makazi yao. Na wakati shule zinafunguliwa nchini Nigeria, serikali sasa imeongeza ulinzi ili kuhakikisha kwamba masomo yanaendelea bila kutatizwa wala wanafunzi pamoja na wazazi kuhofia kutekwa nyara.
Naam, Chris Ewokor ametuma taarifa hiyo ambayo imewasilishwa na Odhiambo Joseph. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanakujia vilevile katika mtandao wetu na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambapo pale namwona Chinga Mwaminifu anasema yuko Inyonga, Mlele, Katavi. Anasema anafuatilia matangazo haya na yeye anashangaa tu kwamba jamani, huyo aliyelichoma jengo la bunge Afrika Kusini katumwa ama kafanya mwenyewe? Waendesha mashtaka wanajaribu kupata jibu la swali hilo, ndugu yetu Chinga Mwaminifu. Kwa hivyo wacha tusubiri wafanye kazi yao. Mwingine hapa ni Ralph Kamugisha ambaye anasema anafuatilia matangazo haya mubashara. Mudi Mabegi yuko Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, anasema inashangaza sana mtu achome bunge hali ulinzi upo. Vyombo vya ulinzi na usalama lazima viwatafute wahusika walio nyuma ya huyo mshukiwa. Nafikiri ndilo kile ama hicho ndicho kile ambacho waendesha mashtaka watakuwa wanajaribu kupata. Ahmad Msaka kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania, anasema huyo aliyechoma bunge la Afrika Kusini lazima apimwe afya ya kiakili kabla ya kuhukumiwa. Yote hayo yanashughulikiwa na mahakama. Kaka, shukran sana lakini kwa mchango wako. James Muli Kimanzi anasema anatupata live kutoka Kongowea Mombasa, Kenya. Shukran sana kaka kwa kuendelea kutegea matangazo haya ya Dira ya Dunia. Kwingineko, wanaharakati wanaounga mkono demokrasia nchini Sudan wametangaza maandamano mapya huku kukiwa na mzozo wa kisiasa ulioongezeka hata zaidi baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Abdalla Hamdok hapo jana. Takriban waandamanaji watatu waliuawa Jumapili baada ya maelfu ya waandamanaji wanaopinga utawala wa kijeshi kuingia mitaani. Kwa mujibu wa muungano wa madaktari nchini humo, idadi ya waandamanaji waliouawa tangu mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Oktoba sasa imepanda na kufikia watu 56. Lakini hali kwa sasa ikoje? Mwenzangu Martha Saranga amemuuliza swali hilo Hussein Ali, raia Mtanzania anayesomea chuo kikuu cha Khartoum.
Seme tu wapo ambao wamepokea taarifa hii kwa mshtuko, wapo ambao wamepokea, wapo wengine wamekubaliana na maamuzi yake, kwa sababu amechukua maamuzi hayo ya kujiuzulu baada ya kutokea maandamano kukithiri hapa nchini Sudani kama tunavyofahamu. Kwa kifupi, bado hali sio nzuri, lakini japo amani ipo, lakini japo hali si nzuri, maandamano bado yanaendelea. Kikubwa wanachotaka raia kwamba hawataki serikali, hawataki jeshi liendelee kuongoza hii nchi, wanataka serikali ya mpito iunde kwa haraka, japo makubaliano ni kwamba mwaka huu uchaguzi utafanyika, lakini bado wao wanaendelea na maandamano, wanataka jeshi liondoke madarakani.
Umeniambia kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapo mjini Khartoum. Katika hali hiyo mnawezaje kuendelea na masomo?
Tunaendelea na masomo kwa sababu changamoto zipo, hasa maandamano haya yanaathiri kwa upande mwingine, si tu masomo, maisha kwa ujumla. Kwa siku ambayo kunakuwa na maandamano ni huwa wanazima mtandao, wanazima hata kupiga simu, kwa kawaida huwezi kupiga simu. Kwa hiyo inakuwa ni siku ambayo hakuna shughuli yoyote zaidi ya watu kutulia ndani, na kunakuwa hakuna shughuli yoyote. Kwa hiyo yanatuathiri sisi kama wanafunzi katika mwenendo wote wa masomo.
Hussein, pengine mmepata mwongozo wowote mahususi kutoka kwa mamlaka ama hata ofisi za ubalozi zimewapa mwongozo wowote, hasa ninyi raia wa kigeni ambao mko hapo mjini Khartoum wakati huu ambapo bado maandamano yanashuhudiwa?
Tunapata mwongozo hasa inapotokea matatizo kama haya au maandamano, tunashauriwa sana kutulia ndani, kuto tembea tembea nje, kwa sababu sija katokea matatizo kama hayo. Na tunashukuru sisi tulipo huku hatuathiriki sana na maandamano haya, kwa sababu tuko mbali na maeneo ambayo watu wanaandamana, kwa sababu maandamano hasa yapo karibu na Ikulu, wao wana target sana Ikulu, karibu na Ikulu. Lakini sisi tulipo huku tunashukuru tuko mbali na maeneo haya, lakini kwa tuna sana sana si balozi hata chuo huwa wanatuambia anapotokea maandamano kama haya tutulie ndani na tusiwe tunatembea tembea nje kwa usalama.
Ukitazama hali ilivyo, ukiwa kama mkazi na mwanafunzi hapo, pengine tu unawaza mustakabali gani kuelekea mbele kwa taifa hilo?
Na ona mustakbali mzuri, japo changamoto zipo. Kama watakaa watachagua tena mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Bwana Hamduki, kwa sababu yeye ndo anawakilisha raia, Akipatikana mtu ambaye watamridhia na watakubaliana naye ili muda huu upite, kwa sababu nadhani ni muda miezi michache imebaki kuelekea uchaguzi, na naamini watakaa chini, watakubaliana na mustakbali au mwelekeo mzuri utapatikana.
Zimesalia dakika 13 itimu saa 1 kamili Afrika Mashariki. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni hii ni pamoja na mwanamume aliyekamatwa kwa madai ya kuchoma moto bunge la Afrika Kusini mjini Cape Town kufikishwa mahakamani hii leo. Kiongozi wa genge la watu wenye silaha huko Zamfara, kaskazini magharibi mwa Nigeria, amewaachilia makumi ya watu waliokuwa wametekwa nyara hivi karibuni. Na hapo baadaye utasikiliza taarifa kuhusiana na hali ya elimu nchini Kenya, hususan shule zinapofunguliwa leo baada ya msukosuko mkubwa wa janga la COVID mwaka uliopita. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, siku ya pili ya Dira ya Dunia mwaka 2022. Bado unajipata kama mtu mara baada ya mara unasema 2021, 2021 ni mwaka wa 2022. Tafadhali pale ulipo. Leo ni Jumanne ya pili hii ambapo ndio Dira ya Dunia ya pili. Mimi naitwa Roncliffe Odit, nikitumaini kwamba mzima buheri wa afya. Matangazo haya yanakujia vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com, na ukifika pale watu wamekuwa wakijiuliza swali moja kubwa: mwili wa hayati Desmond Tutu ulifanywaje? Maanake tunajua kuna watu kuzika, kisha kuna watu kuuteketeza mwili, unaitwa cremation. Lakini sasa hii aquamation ndio gani? Utaratibu uliotumiwa kuuyeyusha mwili wa hayati Desmond Tutu. Yani nenda pale katika mtandao ili angalau mkikaa pale katika vibaraza pale mtaani na wewe huwa una kitu cha kusema. Si watu wanazungumza tu, alifanywaje Desmond, mwili wake ulitiwa kwenye maji kisha ikawaje? Uwe na wewe una kitu cha kuwaambia jamani. Tembelea mtandao wetu bbcswahili.com, kuna taarifa pale inakuwaje mwili huu kwamba unayeyushwa ndani ya maji.
Ni hali gani mwili huu unaopitia, kisha baada ya hapo nini kinabakia katika mwili huu? Taarifa hiyo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini vile vile pale kuna taarifa kuhusiana na Rais Samia na hotuba aliyoitoa leo, ambapo nikimnukuu amesema mtu na akili yake anasimama anahoji kuhusu mikopo na tozo, sio lolote, ni homa ya 2025. Rais Samia anasema tamaa za mwaka 2025 zitaondoka tu. Yaani watu wameshaanza kupiga kampeni za uchaguzi mkuu ujao Tanzania mwaka 2025. Kaisome taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Hizo na taarifa nyingine nyingi. Lakini tusonge mbele sasa. Polisi nchini Uganda wamethibitisha kwamba walikuwa wanamshikilia mwandishi wa vitabu Kakwenza Rukirabashaija baada ya kukamatwa mwishoni mwa juma na kumweka sehemu isiyojulikana. Wakili wake amedai hajaruhusiwa kumwona mteja wake tangu alipokamatwa, lakini jana Rukirabashaija alionekana alipopelekwa nyumbani kwake akitembea kwa tabu kutokana na majeraha aliyopata akiwa kizuizini. Mwandishi wetu Isaac Mumena mapema leo alikuwa ameandaa ripoti hii kutoka Kampala.
Mwandishi wa vitabu Kakwenza Rukirabashaija aliyekamatwa mwishoni mwa juma siku ya Alhamisi na watu wenye silaha waliovalia nguo za kiraia wakiwa na bunduki, kwa mujibu wa wakili wake Eron Kiiza, baada ya kuvunja mlango wa nyumba yake na kuingia ndani na kumkamata na kumpeleka sehemu isiyojulikana. Jeshi la polisi kupitia kwa kitengo cha upelelezi cha CID kimethibitisha kumshikilia mwandishi huyo kwa mashtaka ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kumtukana kwa maneno machafu Rais Yoweri Museveni na mwanaye Jenerali Muhoozi ambaye ndiyo mkuu wa kikosi cha jeshi la nchi kavu, anaelezea msemaji wa kitengo cha CID Charles Twine.
Maneno yenye alifanyisha kutukana ni mbaya sana, aweza hata kupitisha kwenye midomo yao. Ni makosa sana, naenda kuchaji yeye. Alifanyisha Twitter yake siku 24 na 26 hapo ndio akapitisha hiyo maneno mbaya ya kutukana rais binafsi, na baadaye akatukana Lieutenant General Muhoozi. Kwa Kiingereza wanaita offensive communication. Huko kwenye cells zetu hapa Kibuli CID headquarters, lakini tumefanya kila kitu yote, evidence yote imepatikana.
Wakili wa mshtakiwa Eron Kiiza amefahamisha BBC kwa njia ya simu kuwa mpaka sasa hajaruhusiwa kumwona mteja wake tangu alipokamatwa, lakini jana ameshangazwa kumpeleka nyumbani kwake wilayani Jinja, kilomita 300 kutoka mjini Kampala kwa upekuzi bila yeye, huku akilalamika kuteswa na waliomkamata.
Everything, every paper, everything, turning everything upside down.
Wamefanya upekuzi kwenye nyumba yake na kukuta karatasi iliyoandikwa na kuchukua baadhi ya vitu kama vile CD na baadhi ya makala alizokuwa ameandika.
And they took some few things like CD and some complained that he was rotting and being showing wounds and he was generally very frail,
Yeye alikuwa analalamika kwamba alipigwa na kuteswa vibaya na ameonyesha majeraha yake kwenye miguu na anaonekana mwenye maumivu makali, anatakiwa kupata matibabu.
being showing wound, generally very frail and in need of medication.
Mwandishi huyo wa kitabu cha Greedy Barbarian kilichompatia tuzo ya mwandishi bora wa mwaka amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Museveni kwa kashfa za ufisadi, ukiukaji wa haki za binadamu na matumizi mabaya ya mali asili. Kufuatana na sheria ya matumizi mabaya ya mitandao ya mwaka 2011 nchini Uganda, mtu akipatikana na hatia atatumikia kifungo kisichozidi mwaka mmoja jela au kulipa faini ya shilingi 480,000 za Kiganda sawa na dola 135.
Ni taarifa Isaac Mumena hiyo kutoka Kampala. Nimekuwa nikipitia pitia ukurasa wa BBC Swahili katika Instagram. Wapenzi wa Instagramu, nenda pale katika Instagram BBC Swahili, kuna taarifa kuhusu vyakula muhimu unavyopaswa kuwa navyo karibu kila wakati. Wajua tunaanza mwaka na watu wameweka malengo ya mwaka, maazimio, kwa Kiingereza wenyewe wanasema New Year resolutions. Kuna wale wanataka kupunguza uzani, kuna wale wanasema mwaka huu nataka niwe na lishe bora. Sasa vyakula muhimu nitakutajia kwa uharaka haraka. Nyanya. Hii sasa mimi sikujua ni muhimu. Nyanya wanasema ni muhimu sana kwani karibu 95% ya uzito wake ni maji na ina vitamin C. Pili, samaki wadogo. Nafikiri itakuwa dagaa. Wanasema wana mafuta mengi ya omega 3, wana vitamin D, vitamin E na vitamin A. Pilipili hoho. Jamani, hoho tena ina ulaji wa kalori kwa chini, chanzo kizuri cha vitamin C, hususan katika zile hoho nyekundu. Si tumezoea zile za kijani tu. Haya, zabibu zina potassium na kwa kiasi kidogo cha chuma na magnesia zinapunguza magonjwa ya moyo na mifupa. Namba 5, Asali, asali, asali. Sasa nafikiri ushajua. Ukitaka zaidi tembelea Instagram BBC Swahili ujionee mwenyewe vyakula vitano ambavyo lazima uwe navyo nyumbani wakati unapofanya bajeti yako ya kila siku. Bas, ukishafanya hivyo inabidi ufanye mazoezi. Mazoezi mazuri yanapatikana katika spoti. Sasa moja kwa moja turuke mpaka Kigali, Rwanda. Yves Bucyana na taarifa za spoti.
Na Manchester United ilichapwa bao 1-0 na Wolverhampton kwenye uwanja wao wa nyumbani Old Trafford. Mkufunzi wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick alijua kwamba ana kibarua kigumu Old Trafford. Kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Wolverhampton nyumbani kilithibitisha hilo. Baada ya matokeo hayo yaliyoiacha United katika nafasi ya 7, pointi 2 nyuma ya Tottenham ambao wana mchezo mkononi, Rangnick alikuwa mkweli kiasi cha kukiri kwamba kwa